Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji na msikilizaji. Ni matumaini yangu kwamba u mzima wa afya popote unapoendelea kutufuatilia ndani na nje ya nchi. Na kwa siku ya leo nikukaribishe sana uweze kutazama kile ambacho tumeweza kukuandalia katika chaneli hii nzuri ya Shalom Same TV. Na leo nina ujumbe mzuri kwa wewe ambaye bado hujasubscribe. Ninakusihi sana na ninakuomba sana uweze kusubscribe chaneli hii nzuri ya Shalom Same TV na uweze kugusa alama ya kengele ili kila tunaporusha video zetu katika chaneli hii basi uwe wa kwanza kupokea taarifa. Chaneli hii ni nzuri kwani tunarusha mafundisho ya neno la Mungu, tunarusha ujumbe wa matumaini, tunarusha shuhuda mbalimbali ambazo zinaweza zikabadilisha maisha yako, lakini pia tunarusha maombi na maombezi ambayo yamekuwa yakiwasaidia wengi waliokuwa wanasumbuliwa na magonjwa mbalimbali, waliokuwa wanasumbuliwa na shida na matatizo katika maisha yao. Lakini kupitia chaneli nzuri ya Shalom Same TV Mungu aliweza kufanya miujiza. Kuna waliokuwa wanasumbuliwa na magonjwa mbalimbali mpaka wakajiona kwamba hawastahili kuendelea kuishi, lakini Mungu aliweza kuwaponya magonjwa hayo. Na wote waliokuwa wanasumbuliwa na shida na matatizo mbalimbali, Mungu aliweza kuwasaidia wakaondokana na shida hizo. Hivyo nikwambie kwamba bado haujachelewa. Siku ya leo subscribe, gusa alama ya kengele, na kila tutakapokuwa tunarusha video zetu, basi wewe utakuwa wa kwanza kupokea taarifa. Karibu sana na Mungu wa mbinguni akubariki sana.